After budangu apass, madhesi ali move on. Ako na msee mwingine, mzee fulani. Sasa anatuforce sisi vetu kwa kubwa hivi, tuite huyu mjamaa mzae. Sasa hatuwezi buda. Hatuwezi, juu tunajua baba yetu already ni nani. So mambo ingine yote hiyo labda madhe ajibu.
Ndio maana ako sawa sana, si ndio? Yaani mume yako amekufa tu, umeshaenda kwa mtu mwingine. Unafikiria kila mtu ako kama wewe.
Yaani wewe Eric, eh? Ndio maanake huwa mimi nampenda wewe ndugu yako mdogo. Wewe sijui unakuwaje, eh? Ile nyumba nyumbani si tunajenga ni yako, eh?
Amesema hakuna nyumba inajengwa.
Bro, hiyo nyumba inajengwa ni yake na huyo mzae wake. Na hata hawajengi nyumbani, wanajenga place ingine.
Atawaoa, yeye mwenyewe akiwaona atawapenda. Kwani mimi nikishachagua si nikishapitisha ndio basi?
Sasa unamforce hao wasichana.
Unasikia venye mama?
Unajua tumetoka hii enzi ya kulazimisha mtu kuoa na kutafutia na mabibi.
Eh?
Buda, hebu niangalie. Naweza shindwa kutafuta bibi kweli? Siwezi shindwa. Mbona unilazimishie? Mimi ka sitaki hiyo mila, sitaki kufanya hiyo mila yenyu. Ka sitaki, hautanilazimisha. Hii ni generation mpya bro.
Hello hello guys, mazao, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kinywa tunafanya guys. So guys, unajua leo nimetafuta brother ya Baba Maya manzi, huyo mwenye wanasema ni mkubwa mwenye anafaa kutafutiwa mabibi manzi. Ya so nimemleta hapa hivi, nataka nijue hiyo story ilikuwaje na mbona anatafutiwa mabibi, kama ni ukweli ama ni uongo. Unajua kila kitu lazima ikuwe na mwanzo na lazima tufuatilie story venye imeenda step by step ndio tujue ukweli uko wapi. Alafu pia unajua kuna wenye wanaulizia wale mademu uliwatoa wapi nini na nini. Unajua nikiona mambo imeenda vibaya nachukuanga namba zao alafu naeka, so nikiwahitaji na watafuta, na ni wazuri by the way, nikiwaitanga wanga wanakuja. Yeah, so niko na namba zao, so that's why nikiwaita wanakuja. Ukoaje bro?
Niko poa bro, niambie.
Ufiti?
Niko fiti kabisa.
Na unajua tumekutafuta leo, tumekuleta hapa hivi. Kuna mambo inaendelea tunataka tujue ilianzia wapi. Sawa bro?
Sawa bro. Lakini acha tusemezane tuone. Mambo ni mengi, acha tuchapiane tusikie ni aje.
Sawa, poa. Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Eriko.
Unaitwa Eriko. Oh. Sawa. Kwaje?
Siko sawa. Yaani venye nimeambiwa mimi ndio kero. Hii mambo yote siko sawa nayo kabisa.
Haya poa. Kwaje mama ya Baba Maya?
Niko salama nashukuru.
Haya basi poa. So bro, unajua Baba Maya?
Ah, nimesikia na wewe sahi. Labda uniambie ni nani huyo?
Haujui Baba Maya?
Ah, sijui Baba Maya.
Haya, wewe unajua huyu?
Mimi simjui lakini najua ako na brother.
Umeona huyo brother yake?
Sijai kutana na brother yake but Baba Maya alikuwa ananiambia ako na brother.
Mkubwa.
Mkubwa. Na ndio hata nikiwa tukituma pesa tunajua ingine inawaendea pia hao.
Hebu ngoja. Mnasema bro wangu mdogo Brian ndo Baba Maya.
Yes.
Sasa Maya ni nani?
Maya si ni mtoto wa huyu?
Maya ni mtoto wangu. Maya ni mtoto wangu.
Bro. Bro. Maya ni mtoto wako. Ngoja. Brian bibi yake ako Mombasa. Na kuna watoto huko. So huyu ni
Huyu ni bibi yake pia yeye. Alikuwa bibi yake. Lakini of late ni kama wameachana.
Yaani hata ulimficha hiyo. Ukamficha kweli mama mwenye heshima zake.
Kwani bro hujui brother yako haya.
Buda. Sijui alifanya, mimi najua tu ako na bibi moja.
Mwenye ako Mombasa.
Na ako Mombasa.
Eric ni nini? Acha maneno nyingi. Acha maneno nyingi. Huyu ni Mama Maya na ndugu yako mdogo ni Baba Maya. Wachana na story nyingi. Tuendelee.
Bro, hebu niulize swali.
Familia
Sasa hiyo harusi yao, aliolewa lini? Because mimi najua ako na bibi mmoja na ako Mombasa na ako na watoto nao huko.
Hata mimi hiyo sikuwa najua. Sikuwa najua ako na bibi Mombasa, watoto sikuwa najua. Mimi nilifanya harusi na brother yako. Tuko na mtoto mmoja anaitwa Maya. We've been together for almost 8 years. Mimi nashangaa hata huko umeambiwa haukuwa unajua.
Bro, mimi hiyo sijui. Hiyo sijui.
Hujui kama alifanya harusi?
Sijui. Hiyo nayo sijui. Ndio nimesikia leo leo. Hiyo labda mniambie juu mimi sijui.
So ni brother yako mdogo?
Ni bro wangu mdogo anaitwa Brian. So mkiniambia Baba Maya hata nashangaa pia.
Na huyu bibi wa Mombasa wewe unamjua?
Mombasa namjua.
No, mpaka watoto wako unawajua?
Nawajua.
Oh. So hii harusi yenye ilifanywa hapa Nairobi na huyu demu wewe hujui hizo mambo?
Sijui. Hiyo nayo sijui. Na hata msiniulize kitu kingine juu sijui. Hiyo mambo ya harusi sijui.
Kwani hiyo harusi nani alikuwa kwa hiyo harusi? Kama hata brother yako hakukuwa?
Wakati huo alikuwa very busy, ndo manake hakuwa.
Lakini hata nikiwa busy si kutext tu kusema mtu anafanya harusi ni shida.
Si ndio?
Wewe bwana hata mahali mambo zimepostiwa mahali.
Hakuna bro. Wapi?
Alafu hata hiyo harusi ikifanyika ni mimi, watu wa familia yangu wengi ndo walikuwa. From their side ni huyu na Brian Baba Maya.
Mbona walikupea reason ni gani? Mbona watu wa familia yao iko kwa?
Mimi mama alikuwa ananiambia ati oh, wako busy, oh hawapatikani, oh familia yetu iko na mambo mingi, complicated family issues. Na mimi sasa sikuwa nataka mambo complicated kwa harusi yangu. Nikaamini mam na nikaamini baba Maya. Kumbe ningejua.
Bro, unajua mama yako anasema eti wewe unakaanga ushago. Ni ukweli unakaanga ushago? Nataka tuseme ukweli. Sidanganye.
Sasa mimi kuja kuvisit ushago, si kukaa. I come once in a while, narudi Nairobi. Nakuja nyumbani, narudi Nairobi.
So, but sasa unakaanga Nairobi.
Eh, kukaa nakaa Nairobi.
So hata ushago ukaangi ushago.
Sikaangi ushago mimi.
We, huyu ndio mtoto wako mkubwa?
Eh, huyo ndo mtoto wangu mkubwa. Yeye ndo mtoto wangu mkubwa na yeye ndo huwa yuko ushago. Hata anajenga huko tayari, si tunajenga nyumba, anajenga nyumba huko ushago.
Bro,
Ngoja, kwanza niulize. Si uliniambia huyu ndo anajenga nyumba?
Ndio.
Bro, wewe unakaanga ushago?
Nikuulize, naweza jenga nyumba kwenye sky?
Ama mwelewanangi na mama yako bro? Unajua kuna ama ni mama yako really huyu?
Ni mamangu lakini sisi hatuongeangi. Mtu anaongeanga sana na yeye ni huyo bro wangu mdogo. Mimi na yeye hatuongeangi sana.
Sasa hizo pesa zangu zenye walikuwa nasema huyu anajengea nayo nyumba ushago iko wapi? Juu huyu anasema yeye ajenge nyumba. Ni nini inaendelea?
Wewe baba yako wako?
Ah, babangu alikufa. Lakini sasa unaona nini bro? After budangu apass, madhesi ali move on. Ako na msee mwingine mzee fulani. Sasa natuforce sisi vetu kwa kubwa hivi, tuite huyu mjamaa mzae. Sisi hatuwezi buda. Hatuwezi, juu tunajua baba yetu already ni nani. So mambo mengine yote hiyo labda madhe ajibu. Eh.
Ndio maana ako sawa sana, si ndio? Yaani mume yako amekufa tu, umeshaenda kwa mtu mwingine. Unafikiria kila mtu ako kama wewe.
Yaani wewe Eric, eh? Ndio maanake huwa mimi nampenda wewe ndugu yako mdogo. Wewe sijui unakuwaje, eh? Ile nyumba nyumbani si tunajenga ni yako, eh?
Amesema hakuna nyumba inajengwa.
Bro, hiyo nyumba inajengwa ni yake na huyo mzae wake. Na hata hawajengi nyumbani, wanajenga place ingine.
Na Eric, unajua hizo pesa zinajenga hiyo nyumba ni za nani?
Mimi sijui, sijui hata anatoanga pesa wapi.
Pesa zangu. Nimekuwa nikitumia brother yako pesa, nikitumia mamako pesa, akiniambia mnajenga nayo nyumba ushago, anawasaidia, anawatumia.
Sasa unacheki nini? Hiyo story yote ya pesa, mimi hata ndo mnaniambia leo. Kila kitu mnaniambia leo. Mimi siongeangi sana na mamangu.
Mbona bro?
After baba yetu apass, relationship haikuwa fiti kati yangu na yake. Juu pia alileta mzee mwingine pia. Na tunayo kutuforce tuite huyu mzee kama baba yetu, haiwezi. Juu already sisi tuko na tunajua baba yetu ni nani, atakaa alipass. So si hatu tuongee hivi sana. Eh.
Na huyu brother yako mwingine huyu mdogo huyu mwenye ako Mombasa, wako close sana na mama yako yeye?
Eh, wako close, hao ndio hupiganga madeal na mabiashara, hao ndio hufanyanga biashara. Mimi huko tu kwa maisha yangu jo. Eh. So unajua manze kila familia iko na black sheep eh. Sasa kwa hii yetu mimi ndio black sheep. Eh.
Haya basi poa. Alafu ulikuwa unajua brother yako ashaienda USA?
Eh. Ati USA? Kufanya nini US? Bro wangu si amekuwa Mombasa. Anaishi Mombasa.
Sasa sikiza, acha nikwambie. After tumeoleka na brother yako, ilikuwa niende US. Mimi niko na mtoto anaitwa Maya. Ilikuwa niende US. My parents wakaniambia enda US. Nikasema hapana, acha baba Maya aende US. My parents wakaprocess kila kitu, tukafacilitate kila kitu, baba Maya aende US. So mi sikuwa na nilikuwa busy na job na Maya, mamako akampeleka airport. Mi nimejua for 5 good years Brian ako US. Na call baba Maya, najua ako US. Mamako ananidanganya ako US. Ni jana tu ndo nimeshtuka na shangaa ati kumbe ako Mombasa na sijajua.
Eh. Unajua bro, mi vitu zenye wao hufanya hata na bro mdogo, mi huwa siji-involve. Juu si vitu poa zenye mi naweza penda kufanya, una get? So mkinipatia story yote sijui ati yako US, hapo manze ulichezwa basi.
Imagine na mama yako.
Hapo hapo walimcheza tu kusema ukweli. Eh, juu sasa mimi najua Brayo amekuwa Mombasa. Eh, baba Maya amekuwa Mombasa all along. Eh.
Imagine hiyo time mi nikijua ako US namtumia pesa, ananipigia simu namtumia pesa.
Aya, sasa wacha nikuulize. Brother yako, yani babako alikuwa na mabibi watano, si ndio? Uliambia mtu akutafutie mabibi. Pia wewe unafaa kuwa mabibi watano.
Bro, unajua kitu moja ni yeye alikuwa na bibi watano, alikuwa anajiweza, si ndio? Ukiangalia ekonomi ya sasa mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Eh, so mimi niko na dem na ni mmoja na hata mamangu amjui. Juu relationship yangu na yake haiko poa. Eh, so mabibi tano mimi sijaambia mtu yote atafute bibi, anitafutie mabibi. Eh, sijai.
Lakini Eric, ni nini nakusumbua? Mimi nakutakia maisha mazuri. Ni nini unaongea tu mingi hapa? Ni nini sasa hizi unakuja kusema hapa?
Ni vitu gani hizi unasema?
Wewe si ulisema
Ama unaona wewe umemea ndevu, unaona umekuwa mkubwa, nitakuchapa kofi hata sasa hivi hapa.
Sasa Tena ni kugombana.
Ukweli gani?
Mamako ni mkora.
Ni nini anasema hizo?
Wewe si ulisema huyu ako na bibi na bro, uko na bibi na watoto. Eti uko na bibi na watoto ushago.
Bibi wa gani? Bibi mgani?
So huyu ana bibi na watoto.
Uko na bibi. Uko na bibi na mtoto. Kwani yule wa kule alafu ulimpeleka wapi?
Si amesema ana, mbona unamwekelea?
Nani huyo? Bibi mgani? Unajua mam, hizi ndio vitu zinafanya sikuongeleshi. Unaona? Hizi ndio juu kuna uongo mingi mam. Hizi ndio vitu zinafanya sikuongeleshi.
Ni uongo gani? Uongo gani?
Sina bibi.
Wewe si ulikoko na yule rembo?
Bibi mgani?
Na huyo ilikoko muoane. Kwani kulifanyika nini? Si wewe ndo bibi yako?
Bro, unajua huyo rembo ni nani?
Sijui rembo ni nani. Mimi niko na dem moja.
Unajua mimi nashangaa sana. Huyu mamako ni mkora na ni muongo. Nikiendea Baba Maya airport, wasichana wangapi? 4 plus 5 wakakuja. Au wote mabibi.
Sasa nikuulize, mlikuwa mmeendea ndugu yangu airport, mlikuwa ametoka wapi?
Nashangaa. Si alikuwa ametoka US. Mimi nilidhani ametoka US. Nimemwendea kwa furaha.
Hapo.
Mamako ni muongo.
Basi. Sasa bro, kuna mademu walikuja airport wote, huyu jamaa akasema yeye ndiye anafaa kuoa. Ndio mama yake akakuja akasema eti mama yake akasema eti hao mademu walikuwa wanakutafutia wewe. Au mademu wote ndio waenda kwa nyumba wakuambie wao au mademu wote. Eti kuna nyumba unaendelea kujenga ushago na iko na rooms 5.
Bro, mimi okay, yes kuna mpango ya kujenga nyumba lakini mimi sijaanza kujenga. So niko Na pesa yangu nafanya savings sahi.
Na pesa yako?
Sijajenga. So siwezi ya wabibi watano na sina nyumba hata ushago. Unaona? Siwezi, na sijaambia mtu yoyote hata nitafutie bibi. Juu mimi mabibi watano mimi sitaweza. So mimi nilikuwa nataka bibi moja, lakini juu ya legacy na mila, na mama alikuwa anajaribu kuforce hizo vitu. So I think that is the reason. Hatujaikaa chini tukaongelea hiyo story. That is the reason as why na behave hivyo. Juu anataka kufight hiyo legacy ya mzae.
Mbona unafanya hivyo?
Legacy lazima ifuatwe. Unaona? Na pia si lazima tukae tuongee. Si ni mtoto wangu najua anahitaji nini. Na najua legacy lazima ifuatwe.
Sasa mbona wewe unatudanganya eti kuna nyumba inajengwa ushago yake na hakuna nyumba?
Nyumba iko inajengwa.
Wewe unajenga nyumba yako na huyo bwana wako mpya mwenye uko na yeye.
So umekuwa
Si mlibai shamba huko, mnajenga nyumba.
Hizo ni pesa zangu, mmetumia mkanunua shamba, mkajenga nyumba yako na pesa zangu. Alafu sasa hivi unanidharau dharau ukinitusi hapa.
Pesa zako gani? Pesa zako gani zimenunua shamba huko zikajenga?
Na sasa huyu ulimuonyesha hao wasichana ama ushaimwambia kuna wasichana umemtafutia?
Si lazima nimuoneshe ama sio lazima ati nimwambie. Mimi nampangia. Kisha wanakuja watakutana, nitamuonesha hao wasichana. Mimi nikishapitisha kuwa hao wasichana wako sawa, watakuwa sawa na yeye. Na yeye pia atawapenda.
Wasichana walikataa, walisema hawezi fanya vitu kama hizo, wao kwa wanajua. Mbona unadanganya sasa?
Lazima tulisema nini? Lazima wataolewa ama waregeshe pesa. Hiyo pesa wamekuwa wakishughulikiwa hiyo miaka yote na mtoto na kijana wangu, lazima waregeshe hiyo pesa. Ama waolewe, hata waoa yeye mwenyewe akiwaona atawapenda. Kwani mimi nikishachagua si nikishapitisha ndio basi?
Sasa unamforce hao wasichana.
Unasikia venye mama?
Unajua tumetoka hii enzi ya kulazimisha mtu kuoa na kutafutia na mabibi. Buda, hebu niangalie. Naweza shindwa kutafuta bibi kweli? Siwezi shindwa. Mbona unilazimishie? Mimi sitaki hiyo mila, sitaki kufanya hiyo mila yenyu. Ka sitaki. Hautanilazimisha. Hii ni generation mpya bro.
Eric. Eric. Mama yako na ndugu yako wamenifanyia vibaya sana. Wamenitumia kwa miaka karibu 8. Na mamako ako na audacity ya kuniambia kuna watu wanatumiwanga for 20 years. Shukuru wewe umetumiwa for 8 years. Mimi nilifanya harusi na brother yako. Tukalipia kila kitu na wazazi wangu.
Familia yenu sasa.
Familia yetu. Tukakuwa na mtoto anaitwa Maya na brother yako. Ilikuwa niende US, nikaambia wazazi wangu acheni. Acheni aende. Mimi nimejua mume wangu ako US. Kurudi Kenya mabibi karibu 5 wanawakujia, wanamkujia wanamuita babe babe. Yaani nimekuwa na trauma hii vitu yote, hata Maya akiona inamuumiza kabisa. Nimekuja kuongelesha mamako kwa uzuri sana, namuuliza mam, huyu mamako hii nyumba naishi Nairobi ni mimi nimekuwa namlipia. Every weekend nakuja hapa na mtoto wangu tunamfanyia shopping. Nakaa na yeye, namuonesha ona baba Maya ako US, tuna video call, kumbe wananicheza. Sijajua ako na bibi Mombasa, sijajua hizo vitu zote zenye wamenifanyia. Jana namwambia basi nipe pesa zangu. Ananiambia wewe unajenga na pesa yangu. So mimi sitaki Wewe unajenga na pesa zangu na ni pesa mingi nimetoa, ni savings zangu za Dubai, nafanya kazi kwa bidii natuma.
Mimi?
Naambiwa ni wewe unajenga na pesa yangu.
Hapo umedanganywa. Mimi sijengi nyumba yoyote.
So bro, wewe huna bibi, hujaoa?
Sijaoa lakini niko na dem, nina date sahi.
Hata ushago una nyumba, ni unaendelea kupanga.
Ushago sina nyumba, ndo napanga kujenga nyumba ushago. Hata sijaanza bado. Sijaanza kujenga nyumba hata.
Mbona unatafutia mtu bibi na hakukwambia mtafutie? Unamtafutia mabibi, alikwambia umtafutie?
Hakusema nimtafutie, lakini najua anahitaji. Lazima yeye ndo aendeleze legacy ya baba yake.
Mbona sasa unamlazimisha? Si wewe uko na bwana mwingine nasikia. Unamlazimisha aite baba.
Ndiyo. Sasa mimi nikiwa na bwana, ni bwanangu yule ambaye anaoa mama yako ni baba yako.
Mbona huko?
Kwa hivyo ni sawa akimwita baba.
Hapana. Wewe ni yaani hata mtoto wako unamdanganya. Huyu pekee unamdanganya. Wewe ni mama mkora sana.
Sijamdanganya. Sijamdanganya, ni kuwa namtengenezea maisha mazuri.
Hujamdanganya.
Hizo ukora mnafanyanga ni ule kijana yako mwingine, huyo brother yako huyo, ni kama hizo ukora wanafanyanga na yeye.
Ni kama juu kama historia ya harusi ndo nasikia leo. Kitu kaa hiyo angenificha, not unless ka aliambiwa na mama yetu amfiche. Bure bro wangu angenificha, angeniambia. Not unless ka alimwambia asiniambie. Kwa sisi huongeanga na bro wangu mdogo. Lakini sasa madhe ka alimwambia afiche, haezi niambia. Juu madhe unajua saa zingine pia ni kama mahasira mingi.
Nini ndio mnaendeleza sasa? Nini mnaendeleza hii familia yenu?
Legacy ya baba yake ni lazima iendelee. Ni lazima aoe mabibi hawa. Kama baba yako utaoa hivyo.
Sasa unamlazimisha?
Ataoa.
Bro, huyo bwana yake mwingine unamjua? Huyo mwenye ako na yeye?
Ni mzee fulani, ni mzee fulani tunamuonanga tu, lakini sasa si hatuwezi ongea, juu tunaambiana nini sasa?
Anaendanga job.
Hayo sijui ni mambo yao manze. Mimi hivi mambo yake mimi
Na hiyo pesa yenye wanajenga wewe unajua mahali inatoka?
sijajua mahali inatoka hata ndo nilikuwa namuuliza, nilikuwa nataka nimuulize madhe, hii nyumba mnajenga na shamba mmebuy huko kwingine, mnajengea nani nyumba? So mimi niliassume labda wanajengea kijana mdogo. Juu mimi sijai tuma pesa kwa madhe. Sijai.
Hizo pesa.
Mko na kijana mwingine mdogo.
Huyo bro wangu mdogo huyo.
Oh, huyo bra, huyo bra ni huyo baba Maya huyo.
Bra.
Wao ndio nadhani wanajengea.
Mimi nadhani ndo anajenga huko, ndo amebuy shamba huko. So hata sikusumbukana kuuliza. So mambo yote sijui hii manze hiyo ni uongo tu hapa anatuambia. Kwa hiyo nyumba mimi najua nyumba ni yake. For according to my understanding, najua nienda anajenga no mzae.
Na wamenicon. Wamenicon basi hiyo pesa.
Sasa unajua hiyo pesa ni ya huyo. Juu tuliambiwa sisi hiyo pesa ilitumwa kwa mama yako, mama yako anaendelea kukujengea wewe nyumba, uwe mabibi watano.
Sasa
So waliambia huyu hivyo.
walikuwa wameambia huyu hivyo,
Sasa sisi tunajua hivyo. Wewe ndio
Ni wewe
ni mimi ndo najengewa
unajengewa nyumba.
unajengewa nyumba na pesa yangu.
nyumba. Hapo na bro alidanganya. Hapo hiyo nyumba mimi najua ni yake na huyo mzae. Na nataka tutoke hapa twende tuishi huko ati. Lakini sasa unajua huwezi live ancestral land yako pia hivyo tu. Cause mimi shamba najua ni hii yenye tuko.
Oh. Ya ushago hiyo.
Hiyo ushago.
Sasa unajua nashangaa wamenidanganya, wamenifanyia hizo vitu zote. Yaani hata ako na audacity ya kutumia pesa yangu kunidanganya ni huyu anajenga, kumbe anajenga na mwanamume mwingine. Jiulize kweli huyo ni mama mwenye akili? Anatumia pesa ya msichana wa mtoto mwingine kujenga nyumba yake na mzee wake. Hiyo ni fair kweli?
Mbona unafanya hivyo?
Life ukuanga hivyo. Life is never fair. Lakini pesa nilikwambia usijali, utapata pesa yako. Shida ni nini? Kama watu wanataka kuishi vizuri, wanataka kujiendeleza, shida iko wapi? Mimi sioni tatizo hapo. Mi sioni tatizo.
Bro, demu yako, umesema unajua demu yake?
Mi sijui. Mimi najua Rembo ndo anafaa kuwa bibi yake.
Rembo ni nani huyo?
Sasa mimi sijui demu mwingine anasema mimi sijui.
So wewe uliambia Rembo kuna mabibi wengine wanakuja wakuwe watano. So yeye ulimwambia anajua.
Yeye nilimwambia. Sasa mimi nashangaa, kwani wewe kulifanyika nini na Rembo unasema kwa ati hujui Rembo?
So yeye huyu huku ama ni ex wako bro?
Bro, mimi nimekuwa busy na mashughuli hapa pale, sawa. So kuongea na madem haijakuwa my thing. As in kuweka time mob huko kwa madem. So mambo ya Rembo hata mimi nashangaa niambia nini. Juu hata sawa madem wako. Hao madem wako wapi?
Au mademu wengi wenye watano hao.
Cause mimi niko na dem moja. Na sijaambia mtu yote aniongezee madem.
So nikutafutia hao mademu waone. Ama maybe unawajua.
Mimi sidhani kama nawajua ama mama watu huku home, mimi sijui sasa hiyo.
Unaona venye mamake ni mwongo?
Sijui.
Unaona venye huyu ni mwongo? Hata kijana mwenyewe ajui anatafutiwa bibi.
Lakini mbona uko hivyo? Mbona uko na roho kama hiyo? Yaani wewe bora ufurahia the expense ya watu wengine, uumize watoto wengine haujali.
Ama mission yako ni gani? What's your mission?
No, mimi mission yangu ni legacy ifuatwe. Na hakuna mtu anaumia hapa. Hata wewe hiyo kusema wewe hiyo wewe kuumia Mama Maya ni wewe mwenyewe unataka.
Mimi sijaumia, mimi sijaumia, sijaumia.
Nimekuambia mimi nilikuwa very comfortable kuishi na hao co-wives wengine. Wewe sijui kwa nini unapiga kelele.
Sasa mbona wewe unamwambia hivyo na au mademu si walikataa, au mademu walisema hawataki hivyo, walikataa.
Tulia tu. Hakuna wasiwasi. Wacha hao mademu, yeye kuwa kuna mwingine Mombasa na hata hao wanakuja. Asiwe na wasiwasi.
Mbona wewe kumwambia na uliacha akafanya harusi?
Imagine.
Ilikuwa si lazima nimwambie. Wajua wakati mwingine mzazi kama anakupangia
Sasa harusi mlifanya lini?
Eh?
Walifanya harusi lini?
Eh?
Walifanya harusi when?
Tulifanya harusi like 6 years ago. Jumaya saizi ako 5 turning 6, almost 6. 6 years ago. Sijajua brother yako ako na bibi Coast, ako na mtoto. Hiyo yote nimekuja kujua tu recently. Sijajua.
Sasa huyu demu alipea brother yako pesa ajenge ushago. Hiyo pesa brother yako akatumia mama yako. Sasa ndio mama yako akasema eti anakujengea wewe nyumba. Kumbe mama yako anajijengea nyumba na mzee wake. Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Nyumba anajenga ni ya huyu kijana wangu.
Na si amekataa.
Yeye anakataa kwa sababu yeye hajui hivyo.
Amekataa.
Lakini nyumba anajenga ni yake.
Na si ulisema
Mimi najua nyumba unajenga ni yako na mzae. Na hata ulituambia tutahama tuende hiyo place nyingine.
Tutahama sote tuende huko, ni kweli.
na hiyo place si ushago yenye mnajenga hiyo nyumba.
Ni ushago pia, lakini sio pale wao nilikuwa na mzee wao.
Na mbona basi hujawahi mwambia?
Kumwambia nini kuhusu nyumba? Si anajua nyumba inajengwa.
Lakini si yangu, ni yako.
Si wewe ulisema ni ushago na ako na watoto na bibi na watoto.
Ako na bibi na watoto.
Mimi sina bibi na mtoto. Madhe, useme ukweli hata for once.
Wewe ndio sema ukweli.
Yaani hata hiyo unadanganya mbele ya watu.
Wewe sema ukweli.
Si useme ukweli, wacha uongo mingi.
Bibi na mtoto mgani?